Kwa majina mimi naitwa Victor Tesha, ni mwenyekiti wa kamati hii ambayo tunasimamia zoezi zima la ukusanyaji wa maoni ya namna bora ya kusimamia COSOTA pamoja na ukusanyaji wa maoni wa namna ya usimamizi na ugawaji wa mirabaha nchini Tanzania na namna ya kutokomeza uharamia katika kazi za sanaa nchini. Hii ni kamati maalum iliyoanzishwa na Wizara ya Michezo kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kusikiliza kilio cha muda mrefu cha wasanii wengi kukosa mirabaha. Na tunavyozungumzia wasanii sio wanamuziki tu, tunazungumzia wachonga vinyago, waandishi wa vitabu, washairi, tunazungumzia computer programmers na wengine wengi ambao wanaangukia katika kundi la wasanii. Kwa hiyo haikuanzishwa kwa sababu tu ya mirabaha iliyogaiwa juzi. Kwa sababu mirabaha iliyogaiwa juzi haikufuata ile formula ambayo inatumika maeneo mengine duniani kama kwa kutumia program maalum. Unajua kuna program maalum sasa hivi ambako baada ya kamati hii tutapendekeza ambako zinatumika katika nchi nyingine Afrika. Kwa nchi inayoongoza Afrika kwa ukusanyaji bora wa mirabaha ni Algeria, ya pili ni South Africa na watatu ni jirani zetu Kenya. Kwa hiyo sisi pia tunapendekeza mifumo hiyo ya system au mfumo ambako kama endapo tuchukule tu mziki unapigwa Dar es Salaam, hii system itapiki neno gani na huo wimbo umepigwa mara ngapi. Kama umepigwa na Chingwa umepigwa wapi? Kwa hiyo itaonyesha. Tofauti na sasa hivi COSOTA wanachukua playlist kutoka kwenye vituo vya redio na wanasema wimbo fulani. Sasa ikitokea kwamba redio fulani sio mpenzi wako hajapiga wimbo wako mara nyingi, tayari unaonekana kwamba wewe hujapata mirabaha japokuwa nyimbo yako inasikilizwa kwenye kumbi za starehe na maeneo mengine. Kwa hiyo sasa hivi mifumo tutakayoiweka inaenda kukusanya hadi kwenye kumbi za starehe zikipigwa, kwenye basi, mabasi haya yanavyotoka kwa mfano Dar es Salaam hadi Arusha wanacheza filamu za nani za wasanii wetu, wale wasanii wataanza kulipwa. Kwa hiyo utakuja kujikuta kwamba wanaenda kuwa na hela za kutosha kama nilivyoelezea kwenye hotuba yangu hapo ndani, na wajiandae tu sasa tuende kwenye wajiandae kisaikolojia namna matumizi bora ya hizi fedha wanazozipata.
Jina naitwa Nyakwesi Silas Mujaya, ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Na leo tuko katika mkutano wa kukusanya maoni juu ya utaratibu ulio mzuri wa kuweza kukusanya mirabaha. Lakini nikiwa kama rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania ambaye nina dhamana ya wanatasnia, kwa maana wote wanaohusika na filamu ambao wako chini ya vyama 9. Hili jambo ni jema sana na tunashukuru sana wizara kwa kuunda kamati ya kukusanya maoni, lakini pia tunashukuru kasi ya wizara, lakini kasi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.